Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almuntasir liawliyaihi, almuntaqim min a'daihi, almutafarrid bi'azamatihi wa kibriyaihi, almuqaddas bisifatihi wa asma'ihi, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi ardihi wala samaihi. Ahmaduhu ala ma asbagha min na'maihi wa asbala min ataihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adakhiruha liyawmi liqaihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiyaihi wa safwatu rusulihi wa umanaihi. Rafa'a Allahu dhikrahu fala yudhkaru illa dhukira ma'ah, wa ja'ala shari'atahu nasikhatan lish-shara'i falau kana Musa hayyan lattaba'ah. Bu'itha lil'alamin wa kana an-nabiyyu yub'athu liqaumihi صاحب الشفاعة العظمى حين يذهل كل أحد عن ولده ووالده وأمه. صلى عليه الإله البر ما صدحت قمرية فوق أغصان البساتين، عليه سلم رب العرش ما ضحكت مباسم الزهر في ثغر الأفانين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, shukrani za kwake Mola mwenye kuwanusuru marafiki zake. Kwa hiyo ukijitahidi tu uwe rafiki wa Allah utanusuriwa tu. Mwenye kuwavamia na kuwalipiza visasi maadui wa pekee kwenye ukubwa na kiburi chake, aliyetakasika kwenye sifa zake na majina yake. Kwa kweli ondoa shaka, hafichamwe hata liwe lidogo punje, lizuri au libaya, maadamu lilifanya kwenye ardhi yake au mbingu yake. Basi namshukuru Allah, namuhimidi, kwani yeye anatumiminishia neema huku akitupa upeo tofauti. Sintochelewa isipokuwa na shahidilia, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Shahada hiyo ilimbikize pamoja nami, iweke kwenye kifua, usisahau, jitahidi ufe nayo. Wallahi ukikutana naye Allah uko na shahada hiyo utafaulu. Pia usisahau shahada ya kushuhudia kwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake wa mwisho wa manabii, kipenzi bora aliyechaguliwa zidi ya mitume wote, bali Allah amemwamini akampa risala. Allah akamtukuza mtume huyu hadi akaweka kanuni kwenye adhana anapotajwa yeye Allah na yeye mtume huyu atajwe. Allah alimrufaisha mpaka kajalia sheria yake imevuta sheria zote zilizotangulia. Hata Musa ingekuwa hai ingemlazimu amfate mtume huyu, angekuwa mfuasi wake. Allahu Akbar! Mtume ambaye katumwa kwa walimwengu wote, lakini mitume wengine walikuwa wanatumwa kwa nyumati, kwa umma wake. Atakuwa na uponyo wa kuwasaidia umati wake siku ambayo mtu atapuuza na kukitupilia akipendacho, akitaka awe mtoto awe mzazi, baba awe mama. Siku ya Kiyama kila mtu atalilia nafsi yake, nafsi yake, anakimbia anafukuka. Lakini mtume huyu atasahau nafsi yake, ummati ummati, wala hatumlilia mama yake, hatumlilia baba yake, hatumlilia mtoto wake, kama hivi sisi tulivyo. Tunawapenda hawa sana familia zetu kuliko dini yetu, lakini mtume huyu wallahi hatawakumbuka wote hao, bali ummati ummati, Mungu Allah, umati wangu umati wangu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hatuna budi isipokuwa tumuombe Allah amsalie mtume huyu kiwango cha mwezi ulivyoangaza kwenye mabustani, amsalie kiwango cha maua yalivyofunguka yakipendeza, yakichanua na watu wakipata burudani. Watukufu wa Kiislamu, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, na usia nafsi yangu nikikuhusia nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, Allah anasema wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu, mcheni Allah na jueni kwamba mtakutana naye. Sheikh, ondoa shaka, Allah mtakutana naye. Kwa hiyo ni juu lako uanze kumwogopa mapema.
Ujiandae mapema, maana usije kukutana naye ndio kaanza sasa eti unataka kumuogopa. Umekumbuka shuka umekucha, umekula kwako ndugu yangu. Mshairi wa Kiarabu anaimba anasema, akitunasihi, tazawad tazawad min hayatika lilmaadi waqum lillahi wajma khaira zadi wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mshairi wa Kiarabu anaimba anasema, tafuta pamba ya safari kwenye maisha yako haya kwa sababu ya kesho utakapofufuliwa. Simama kidete, mwanaume funga kikoi, mwanamke funga kikwembe. Ukifanya ibada bila uchovu, bila stress, bila haraka. Wala tarkananna ila dunia, usikae dunia ukatumai, ukajipa, ukasahau, ukakusanya. Uwe bilionea, uwe tajiri, milionea. Ndugu yangu, fa innal mala yujma'u linnafadi, mali yoyote ukusanyayo unaikusanya kwa sababu ya kuisha. Ma tara tayr illa kama tara waqa, ndege haikuruka isipokuwa jinsi inavyoruka ndivyo itakavyoanguka. Mshairi wa Kiarabu anaendelea naimba, anasema atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Unaweza ukavumilia kweli ukawa rafiki ya watu wao wako na pamba ya safari, we huna? Kama jinsi tunaona hadithi ya leo, tuko kwenye hadithi ya 10 kwenye 40 Nawawiya. Wallahi hizi hadithi ni darasa adhimu. Waliwafikishwa baraza la mashekhe Holandi, kwenye kichwa chao akiwepo Aba Akram hafidhahu Allah wa raahu wa rafaa qadrahu wa sha'nahu wa saddada khutahu wa as'ada Allahu mas'ahu wa ja'ala aljannata ma'wahu. Waliwafikisha kutuchagulia hizi hadithi. Kuna wakati mimi nikizifanyia muraja, Allah awakubalie amali zao na awafikishe mafikio yao peponi, na awarufaishe na awahifadhi na walinde na tambo zao wazielekeze sehemu yenyewe. Ninapofanya muraja huwa napata vitu vingi, naleleka kiimani na kielimu. Kwa kweli ni juu lenu watukufu wa Islam, muwe na makalamu yenu, muwe na madaftari yenu mnanukuu. Na mimi walillahi alhamd, kuna baadhi ya wanafunzi wangu wa karibu sana wapendwa, huwa wananiambia nende taratibu, nisiendi haraka, wanakuwa kuna nukuu, na mimi nitaenda kwa taratibu kabisa. Hata ikibidi hadithi hii ya leo tusimalizi leo, basi mtaomba waniridhie kwa roho zao kabla ya ndimi zao, wahusika wa hivi vikao ziwe ni darasa mbili, ili tuende taratibu, watu wanukuu faida kwa uzuri. Naam, zimesajiliwa, zipo hewani, si uende haraka haraka umalize hadithi tu, tuende kwenye hadithi zingine ili tumalize hadithi zote haraka haraka. Si watarudi kwenye YouTube watachukua taratibu, wanakwambia live sio sawasawa na kitu ambacho kishapita, marejeo si sawasawa kwa kweli, wallah. Naam, sahihi. Kwa hiyo haina budi isipokuwa tutaenda taratibu insha Allah. Watukufu wa Kiislamu, hadithi yetu ni hadithi ya 10. Kuna hadithi humu katika hizi 40 Nawawiyya. Allahu akbar, ni ajabu sana, ajabu sana, zinakulea malezi ya Kiislamu jinsi tutakavyoishi. Utaziona taratibu, sitaki kuziashiria, maana ya leo ina makubwa yake, tuyamalize kwanza. Lakini nakuhusia, nikihusia nafsi yangu, hizi darasa usikosagi, hasa uko na nukuu. Alhamdulillah, tumekurahisisha kwenye mwezi ni mara moja tu, kwenye mwezi ni mara moja tu, na mara nyingi itakuwa ni mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ndio itakuwa ni 40 na ndio mara nyingi. Usikose. Kama ndio umekamata umebanwa, viweke vitu vingine, lakini hii siku ya leo Uiachie Arbauna Nawawiya. Kuna mafunzo ambayo si mazito, si elimu nyingi kama ile ya Sahih Bukhari, sio elimu nyingi kama ile ya Aqida al-Wasitiyya, ni elimu ambayo inaeleweka ndogo ndogo. Allah wajaze khair waliochagua. Hadithi yetu ya leo ni ya 10, al-hadithu al-ashir. Anasema Imam Nawawi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka Abu Huraira baba paka, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu lake, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin, hakika Allah amewaamuru waumini kwa yale aliyowaamuru mitume. Hapa watukufu wa Kiislamu ni kuonesha sharaf ya muaminifu, ni kuonesha utukufu wa muaminifu. Mpaka Ibn Rajab al-Hanbali kwenye Jami'ul Ulum wal Hikam, kitabu chake amepaniki hapa, akasema hii ni dalili kwa mwaminifu ni msafi kwenye vitendo vyake vyote. Kwa hiyo ajitahidi mwaminifu kukamilisha riziki yake iwe halali, awe msafi zaidi, mpaka Allah amwamuru vile ambavyo anawaamuru mitume. Mitume ni watu ambao amri zao ni nzito, Sheikh, kama jinsi alivyoashiria Ibn Uthaymeen, kama tupafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaamrishwa mambo mazito, lakini Allah anatuchanga na mitume kutuamrisha jambo hili. Tutafuata huko jinsi mitume walikuwa wanaabudu. Faqala ta'ala, Allah anasema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah anasema enyi mitume, kuleni vizuri, kuleni vitu ambavyo ni vizuri. Usizani kwamba vizuri ni kula vizuri kama pizza, hamburger. Ngoja utasikia vizuri hapa vinakusudiwa nini. Waqala ta'ala, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vizuri mlivyoruzukiwa. Thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik, rawahu Muslim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungumzia kwamba Allah aliwaamuru mitume wale vizuri, wale vitu vizuri, hiyo hiyo amri akawaamuru na waumini wale vitu vizuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia jamaa safari yake ndefu, ash'atha, huku nywele zake zimechakarika, aghbara, kageuka vumbi tele zimemjaa, anainua mikono yake mbinguni, e Allah, Allah, huku chakula chake haram, kinywaji chake haram, kivazi chake haram, na hata mwili wake umeshiba au umenenepa, kutokamana na riwaya zinazopatikana hapa. Je, unaweza ukasema waghudhiya bil haram au waghudhiya bil haram? Ameshiba, amekuwa na nyama nyama, nini haram. Fa anna yustajabu lidhalik, inakuwa vipi akubaliwe huyu? Rawahu Muslim, kaipokea hadithi hiyo Muslim, kwa hiyo ni sahihi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ndio hadithi yetu ya leo. Tumeandaa faida takriban 21. Mwenyewe ukizisikia jinsi ni nyingi hizo, unadhihirikiwa kwamba ni vigumu au mayushbihu almustahil kuzimaliza kwa dakika zetu za leo chache, hasa tukienda taratibu taratibu kama desturi yetu. Tutaanza kuwasimulieni jinsi faida zilivyo kwa kifupi, ili mtu awe na nukuu kwa kifupi. Tunasemaga mulakhas wa dars, mulakhas wa dars, yani ufupi wa darasa, akisha urefu unakuja baadaye, kama jinsi unafanyaga taarifa ya habari, mukhtasar wa habari. Hiyo inakuwa inawasababisha watu wananukuu vizuri na wanaandika vizuri, kiwango cha kuwa kama tukisimamia darasa la leo hatukamilishe faida zote, unafikiri unajua zimebaki zingine kadha wa kadha, hata darasa lingine likija unajua pia tutaanzia, havitakuchanganya. Faida ya kwanza tukufu Islam kwa leo kwenye hadithi yetu hii ya 10 itakuwa ni maana kalima at-tayyib, maana ya neno kizuri. Inna Allah ta'ala tayyib, Allah ni mzuri. Allah ni mzuri. Hapa tunaposema Allah ni mzuri tunakusudia nini? Maana kuna watu wanakataa, wanasema haifai kumuita Allah majina ambayo au kumsifu Allah sifa za wanadamu, utakuwa umemjalia Allah kama ni mwanadamu. Ama faida yetu ya pili, je, sadaka ya uchafu inakubalika? Yaani sadaka uliochuma kwenye makosa, yaani wewe mali yako mathalan drug, au mali yako ni ya riba, kazi ya haramu ambayo unaifanya Ulaya mfano, na ziko nyingi kazi za haramu, au hela za watu umepapua ukatoa sadaka inakubalika? Au wale wazazi wetu ambao wamejaliwa kwenda hija, lakini kwa mali ya watoto zao waliwatumia huko Ulaya, tena riziki ya watoto zao ni haramu. Je, zile hija za wale mama zetu baba zetu wale warudilie? Ah, washakufa bana, utarudia aje? Walipiwe? Haya ni masala, ni faida nyeti unaiona katika darasa letu la leo, ndio itakuwa ni faida ya pili inshallah. Ama faida ya tatu itakuwa ni kuhusu vitendo vizuri. Ni vipi mali nzuri ni ipi? Aya, faida ya nne itakuwa ni kuhusu mtu anataka kutubia, kweli mali yake ni haramu, lakini anataka kutubia, anafanya vipi? Tano, kuna kitu ambacho ni kibaya, ni kichafu, sababu tayyib kitu kizuri, aksi yake kinyume chake alkhabith, kitu kichafu kibaya. Kuna vitu ambavyo vinadirikia ubaya wake kisheria na kiakili, na kuna vitu vingine kiakili ni vizuri, lakini kisheria vibaya. Ndio maana tunakwambia, tunakuwa tunapenda kuambia mara nyingi, achaneni na mambo ya lojiki katika kupinga dini. Wewe akili zako zinapinga dini, eti akili yangu inakataa. Faida yetu ya sita, hivi unajua kama safari ni katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake? Ukiwa safarini, ndugu yangu, hapana kupuuza puuza, nafasi ya kukubaliwa dua, kuwa naomba dua. Mkimpata mtu msafiri, mwambie nakuombeni dua jamani. Faida ya saba, katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake, kurufaisha mikono. Nane, majina yote ya Allah ni mazuri. Tisa, kila jina la Allah ndani kuna sifa, lakini sio kila sifa ndani kuna jina. Hii ni faida ya kielimu, lakini unahitaji ndugu yangu. 10, majina ya Allah ni mazuri kivipi? Na Kuna sifa ambazo Allah amejisifia kwenye Qur'ani zinaonekana nje wake zina upungufu, tutachakachua. Lakini pako sifa ambayo inafanana na hizo, usithubutu kumuita Allah kwayo. Al-khain, mwenye khiana, usithubutu kumuita Allah hiyo sifa, japokuwa kuna zenye Allah amezitamka kwenye Qur'ani zinafanana na hiyo. Wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi, Allah anafanyia vitimbi. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanamfanyia khidai, wanamfanyia yani ujanja Allah na waaminifu. Huyo ujanja wanafanyia nafsi zao, au wanamdanganya Allah na waaminifu, wanafanyia nafsi zao. Na kwenye aya nyingine, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamfanyia khidai, wanamdanganya Allah, yeye ndio anawadanganya wenyewe. Hizi sifa za kufanana na wa yuridu khiyanataka faqad khanu Allah, wakitaka kufanyia khiana wameshamfanyia Allah khiana. Mtu asithubutu kuithibitisha hii ya khiana kwa Allah tabaraka wa taala. Ama 13, faida 13, vitendo vya Allah vyote ni vya kheri. Mbona mnafundishaga wal qadaru khairihi wa sharrihi, na makadara ya kheri na shari yote ni ya Allah. Leo ni aje, tutakuambia hapo kidogo, sijali. 14, tutakusifia ibada ya nabii. Mtume alikuwa anaabudu aje, ingawa waaminifu na wenyewe waabudu kama mtume, waliamrishwa kama mitume. 15 ni faida jalila, faida jalila. Subhanallah, kullama unadi nnas ilaiha, ni mara ngapi na nadia wanadamu katika hii faida. Imekuja leo kwenye kitabu, kwenye hadithi ya leo Ibn Uthaymeen kaitamka kwa herufi zake ntanuku. Faida jalila, jiandae kuinukuu. Kullama kana al-insanu aqwa imanan kana akthara imtithala li amri llahi azza wa jalla, mwanadamu gisi anavyokuwa na imani ndivyo gisi anavyokuwa mwenye kufanya ibada. Watu wasemaga unajua imani, basi imani ni kusali sana. Watu wanasomsomu sana, wanavaa majilbabe, wanajifanya ni watu wa dini. Hao ni wanafiki. Basi kwa imani mpaka kwenda mahija, basi imani mandevu, kuvaa suruali fupi, unakata suruali fupi. Basi imani ni kusoma Qur'an unalialia, kutoa mawaidha unalialia. Hao ndo wanafiki, hao mashehe ndo wanafiki, hao watapeli, wahuni. Wewe kullama kana al-insanu aqwa imanan kana akthara imtithalan li amri llahi azza wa jalla. Ukimwonaga mtu ni mwenye ibada sana, hiyo ni dalili kwamba imani yake ni ya hali ya juu. Takwa hahuna ucha Mungu kwa rohoni bana, basi ucha Mungu unauona wewe. Acha utapeli na ujanja. Watukufu wa Kiislamu, faida ya 16, usithubutu kurudisha minnatullah. Usithubutu kurudisha minnatullah, yani upeo wa Allah. Allah anakugawia kitu anarudisha. 17, shukr, kumshukuru Allah kunakuwa vipi? Kumshukuru Allah kunakuwa vipi? 18, so vibaya ukamnasihi mtu mwenye hajafanya kosa, so vibaya. Leo ukimkalisha mtu unamwambia bana, sasa ndugu yangu, Mimi nitaka kukunasihi, maana nasikia watu wanasema sana hao watu mimi wananisemea uongo na wewe unakuja kunasihi, maana yake umeamini. Kuna watu unakorofi Sheikh, ukienda kumnasihi anakutia kama na wewe umeamini. Unaweza kumnasihi mtu kitu cha kufanya sawa, kwa nini ajilinde kabisa sikifanye. Anza kuwa mtu ni mcha Mungu ambaye taqillah, mche Allah. Aha, sasa mimi unaona mimi siko mcha Mungu, acha kukasirika, wewe furahi, sema Allahumma ja'alna minal muttaqin. Kuna watu leo ukimwambia mche Mungu anakasirika, yaani unakashana mimi ndo kabura dini, wengine nasema hivyo, mimi ndo kabura dini, kabura dini. Aha, unanasihiwa kama uko kabura dini ndio sasa nasaha imekufika, na kama hauko kabura dini ndio saboresha. 19, sheria watukufu wa Islam ndio inaharamisha. 20, kula haramu, ondoa shaka kabisa, ni katika sababu za dua kurejeshwa. 21, sifa ya kuomba dua, sifa ya kuinua mikono. Tunataka kuingia kwenye Ramadhan, tuko kwenye Shaaban, tuko kwenye Rajab. Watu wataingia kwenye Ramadhan ndio wanaombaga dua za witri. Watu wanachanganyikia, wajui jinsi watainua mikono kwenye dua ya witri. Muislamu mwingine anainua hivi, Muislamu mwingine anainua hivi, yani mwingine anainua mikono hivi. Unataka kumbatia nini? Unataka kumbatia swala, swala haionekani. Tutasema mikono kwenye dua inainuagwa vipi na ifike wapi? Kuna mtu mwingine kwenye tarawih na mwana yuko zake huko, hajifanya sasa yeye ni Yesu, sasa anataka kumbatiza zile za Wakristo. Huenda tuongeze faida 22, itakuwa ni kuhusu ad'iyatu nabawiyya. Napenda kuwa nasihi mara nyingi kwenye darasa zangu yananifuata mara nyingi kwamba tunajitahidi sana tuwe tunahifadhi dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu kuliko sisi unakaa unatunga dua zako wewe na majina unayaweka humo, unapoteza wakati. Tumia dua za Mtume, zinatosha. Ina saa yangu nilikuwa nasihi, sijui nimetoaga wapi, lakini leo Ibn Uthaymeen kaitamka wazi wazi. Alhamdulillah alladhi wafaqani ala muwafaqati haulai ulama alkibar. Namshukuru Allah kuona ameniwafikisha matamshi ambayo nimetamka yanatamkwa na hawa ulama wakubwa kabla hata sijayaona. Sawa, turudi sasa faida ya kwanza tuichakachue. Allah ni mzuri, Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Watukufu Islam, Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Kivipi? Allah anasifika kwa sifa ya uzuri, anakuwa mwanadamu. Watu wanasema anakuwa mwanadamu, wanajikatalia wanadamu kuweka sifa kama hizi kwa Allah kwa sababu tutamfananisha Allah na wanadamu. Madhhabu ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema kalimatu tayyib bimaana tahir munazzah ani naqais. Hili neno ni mzuri, maana yake ni tahir, msafi, yuko mbali na upungufu, haingiliwi na uchafu kwa njia yoyote au ubaya. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaendelewa na khalifu wengine, wanasema muradi huwa azza wa jal tayyibun fi dhatihi wa fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi ahkamihi wa fi af'alihi wa fi kulli ma yasduru anhu wa laysa fiha radi'un bi ayyi wajhin.
Allah ni mzuri yeye kivyake kwenye nafsi yake. Kuna watu wanasema hii tayyib sio yeye Allah. Hii tayyib maana yake yeye hakubali vichafu vya watu. Acha kupiga chenga, maneno yako wazi. Allah ni mzuri yeye kwenye nafsi yake, na ndio maana katika neema kubwa za watu wa peponi kumuona Allah. Neema kubwa inashinda neema ya kula vizuri peponi, kunywa, inashinda neema ya wewe kuwa na mwanamke peponi. Astaghfirullah, kumuona tu Allah ni neema kubwa, mpaka Allah kaisifia kwenye Qur'ani akasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale wenye wanafanya vitendo vizuri wakazidisha. Kwa kila kitu, yani Allah ni mzuri kwenye yeye, kwenye nafsi yake, na majina yake ni mazuri, na sifa zake, na hukumu. Unaona hukumu za dini, hata ukisikia inakunyonga, unasikia ni ngumu kwako. Bana, ili kwa dini ndio imesema, lakini mimi nafsi yangu haijalikubali. Wewe kubali Sheikh, ni lizuri, sema tu wewe una haraka, wewe kumbatie, utaona. Waman ahsanu min Allahi hukma, nani ambaye ana hukumu nzuri kuliko ya Allah? Pia Allah ni mzuri kwenye vitendo vyake. Kila kitu kinachotoka kwa Allah ni kizuri, hakuna kitu kibaya. Hiyo ndio faida yetu ya kwanza, tulimaliza hivyo kwa bikuli basata, kwa wepesi kabisa. Ama faida yetu ya pili, sadaka chafu inakubaliwa? Hadithi imetamka wazi, la yakbalu illa tayyiba, Allah hakubali isipokuwa vizuri. Maneno yao mazuri ndio anakubali, vitendo mpaka viwe vizuri, aqida mpaka iwe nzuri. Wa kullu radiin fahuwa mardudun inda Allahi azza wa jalla, na kila kitu kibaya kinarejeshwa, Allah akipokei. Wa min dhalika sadaqa bilmali alkhabith la yaqbaluha Allah azza wa jalla, miongoni mwavyo ni sadaka ya mali mbaya. Sadaka ya mali mbaya chafu haikubaliwi, Sheikh. Chambo cha mshairi wa Kiarabu alimwambia yule mwanamke ambaye anauza mwili wake, zile pesa anaenda kuzitoa sadaka, akamwambia lakilwaili la tazni wala tatasaddaqi, ole wako wewe mwanamke, usizini na sadaka yako hatuitaki, usizini sadaka yako hatuitaki. Kwa hiyo Islam, vinavyokubaliwa ni visafi, vinavyokubaliwa ni visafi, ama vichafu hapana, vichafu havikubaliwi. Na ipo hadithi, lakini kabla ya kuendelea mbele, acha nimsikize kwanza kidogo Ibn Rajab al-Hanbali. Tumsikize Ibn Rajab al-Hanbali. Kuna hadithi inasema ya Sa'd ibn al-Waqqas, inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba, inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba. Inafanana hii, inasema Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Nadhifun yuhibbu nadhafa, msafi. Kwa tofauti ya mzuri na msafi. Hii nguo ni nzuri lakini si safi. Hii nguo ni safi lakini sio nzuri. Sio, inaeleweka, inaeleweka Sheikh. Mtu umemnunulia nguo ya laidi sio nzuri, ni chafu? Ah, sio chafu, ni nzuri. Kwa hiyo ipo hadithi nyingine, hii hadithi yetu ina matamshi nyingine yasemayo inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba, Allah ni mzuri anapenda vizuri, nadhifun yuhibbu an-nadhafa, msafi anapenda visafi.
Jawadun yuhibbu aljud, mwenye kutoa, anapenda wenye kutoa sana. Yani Allah anatoaga sana na anapenda na wewe mja wake wewe mwenye kutoa. Kharajahu Tirmidhi wa fi isnadihi maqal. Ibn Rajab anasema kaiandika Imamu Tirmidhi lakini si sahihi. Na ndio maana Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri hafidhahu Allah wa ra'ah anasema haijuzu kumpa Allah jina isipokuwa tawqifia. Majina ya Allah ni tawqifia. Maana yake tawqifia, watukufu wa Islam, ni mpaka yawe na dalili. Kwa hiyo katika majina ya Allah ni tayyibe. Katika majina ya Allah tayyibe. Sio vibaya na wewe ukajiita tayyibe, lakini si katika majina ya Allah nadhif, msafi. Ile hadithi inazagaga mjini kwetu, alislamu nadhifu, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, ndio asemaga Uswahilini. Hii hadithi haikutoka kwenye matamshi ya Mtume, si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni usafi. Ukisema Mtume ndio alisema unakosea, lakini ukisema Uislamu ni usafi sahihi kabisa, sahihi. Usingoje kumnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, sadaka chafu haikubaliwi. Mpaka kwenye hadithi nyingine Mtume anasema man tasaddaqa bi'adli tamratin min tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, mtu atakayetoa sadaka hata iwe ndogo, lakini kwenye mali yake safi. Cha muhimu sitoi mali nyingi, cha muhimu ni usafi wa kile kitu utoacho, yani maana yake ni uzuri, afwan, tayyib ni uzuri, uzuri wa kile kitu utoacho. Allah hakubali isipokuwa vizuri. Fa inna Allah ta'ala ya'khudhuha biyaminihi, ukitoa sadaka nzuri Allah anaipokea kwa mikono yake, kwa mkono wake wa kulia. Ukitoa sadaka nzuri Allah anaipokea kwa mkono wake wa kulia. Wayurabbiha, na anailea, yani anaikuza. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal, kama jinsi mmoja wenu huwa analea anakakuza katoto mpaka kanakuwa kakubwa, katoto kama mathalan kama kangamia kanakuwa kakubwa mfano wa mlima. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii yote ni dalili kwamba Allah anakubali vitu vizuri tu katika vitendo. Vitendo pia viwe vizuri, na vitendo haviwi vizuri mpaka viwe vya ikhlas na mutabaa, yaani umefanya kitu kwa sababu ya Allah na pia umekitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali haiwi ya halali mpaka uwe umeichuma kwenye njia halali, ndio inakubaliwa. Aya, sawa, tumeelewa. Tumeelewa. Lakini sasa swali linakuja, mtu umechuma mali ya haramu, unataka kumalizana nayo, unataka kutubia, unafanya vipi? Unaweza kutengeneza msikiti. Je, unaweza kumlipia mtu ukampa mzazi wako labda akafanya hija, anataka kujifia? Ndio faida ya nne. Tumsikize Ibn Uthaymeen. Sasa masala khatira, masala ya ajabu mazito, nikiyasema mimi mwenyewe nikamnukuu kwa Kiswahili bila herufi za Kiarabu, mambo yanaweza kaleta maneno. Anauliza swali lake, anajiuliza swali anataka kulijibu. Falau anna insanan tasaddaqa mimma iktasabahu ala wajhin haram hal tuqbalu sadaqa au la? Ikiwa kama mwanadamu katoa sadaka, anatoa sadaka mali yake ya haram, inakubaliwa au hapana? Jibu: in tasaddaqa bihi taqarruban ila Allah azza wa jal lam tuqbal minhu, walam yasqut anhu ithmu alkasbi alharam. Ikiwa mtu atatoa sadaka ya haram kwa kujikurubisha kwa Allah, dhambi yake iko pale pale ya jambo lake la haram, na wa in tasaddaqa bihi, na ile sadaka yake haikubaliwi. Yani unatoa taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah, acha na mimi nitoe sadaka nipate thawabu zangu kwenye ile mali yako ya haramu, hukubaliwi sadaka yako na dhambi yako iko pale pale. Wa in tasaddaqa bihi takhallusan minhu, lakini ukitoa sadaka kwa kutaka kumalizana na janga, ni janga umegundua kama hili ni janga, nataka nitubie, ukatoka katika hiyo hali, salima min alithmi walakin la tuqbal hadhihi sadaqa ala annaha sadaqa bal ala annaha tauba. Ile dhambi yako unafutiwa, dhambi yako ile unafutiwa, lakini haikubaliwi kama sadaka, inakubaliwa kama tauba. Unaandikiwa thawabu kama umefanya tauba. Yani maana yake aje? Ni mtu anasema mimi hii mali ya haramu nataka nimalizane nayo, nitubie kwa Allah, nenda kwa Allah niko salama. Tunakwambia chukua mali yako, toa sadaka kwa kumalizana nayo, kwa kutubia. Hapana utoe sadaka kwa thawabu eti upate thawabu ya sadaka. Naam, pako ulama wanasema la, hiyo mali itupe baharini, usiende kuitoa sadaka. Lakini hiyo kauli si njema. Qadhi Imam Ibn Rajab amenukuu kwa baadhi ya masalaf, tusikilize herufi zake. Wa kana al-Fudail bin Iyad yara, al-Qadhi al-Fudail bin Iyad ni katika ulama wa masalaf, yeye rai yake kwa mtu anataka kutubia kwenye mali ya haramu, anasema ana man indahu malun haramun la ya'rifu arbabahu annahu yutlifuhu wa yulqihi fil bahr wala yatasaddaqu bihi waqala la yutaqarrab ila Allah illa bit-tayyib. Mtu mwenye yuko na mali ya haramu ambayo sio labda ni ile mali umemdhulumu mtu, ukimjua mrudishie, lakini humjui nayo, au ni ile mali ambayo haiwezi kurejeshwa, mathalan kama mali ya drug, mali ya riba. Qadhi Iyad anaona hiyo mali ya iharibu, ichafue, itupe baharini, chukua zile pesa madolari baharini. Qadhi Iyad hatari. Usitoe sadaka, usijikurubishe kwa Allah isipokuwa kizuri. Hadithi kwa wazi, kizuri ndio anasema Qadhi. Lakini Ibn Rajab alijibu kwa adabu na heshima. Ulama hata wakikosea wanajibiwa kwa adabu na heshima, na wenyewe ni wanadamu wanakoseaga. Lakini leo huyu ni mjinga, huyu akusomaga, huyu naye huyu ndo mjuzi gani? Ndio mambo gani anasema, mambo gani? Unatupa dolari kwenye bahari, nani atakubalia kutupa dolari kwenye bahari? Wewe kuna adabu. Wasahihu sadaqa bihi, anasema sahihi ni kuitolea sadaka, lianna itlafa almal wa idaa'atahu manhiyun anhu, kwa sababu kuharibu mali ni kitu kimekatazwa. Wa irsadahu abadan ta'rid lahu lilitlaf wastila'i dhalama alayhi wasadaqa bihi laysat an muktasabihi hatta yakuna taqarruban minhu bilkhabith wa inma hiya sadaqatun an maliki liyakuna naf'uhu lahu fil akhirah haythu yata'adhar alayhi alintifa' bihi fi dunya. Kwa kifupi, si vyema kuharibu mali, bali wewe ikiwa kama ni mali ya mtu ulimnyang'anya, huwezi ukamrejeshea, itoe sadaka apate thawabu yeye. Hiyo ndio sahihi. Kisha tukiingia kwenye masala ya hija ya haramu, je, waliofanya hija za mali ya haramu Haya maswala yashanijia, yashanipitia kwenye masikio yangu mara nyingi kweli. Bitikizia nakwambia mimi hija yangu mimi sijui kama inakubaliwa. Ule mtoto wangu nasikia kazi yake kule Ulaya ni haramu tu. Shehe, nitafanyaje? Ibn Rajab al-Hanbali anakuambia waqad ikhtalafa al-ulama fi hajj man hajja bimalin haram. Anasema wametofautiana ulama kuhusu hii point. Mtu amehiji hija kwa mali haram, wa man salla fi thawbi haram, au mtu akasali kwenye nguo ya haramu. Umesali kwenye nguo ya haramu kivipi? Umeiba nguo ya watu, haifai. Au mwanaume anapenda zake kuvaa makaptula, akafika sehemu ewa mimi kuna kaptula sitasali, kuacha swala unakuwa kafiri. Sali na kaptula. Au mwanamke kusali akujieneza ni makosa, kusali na nguo haramu ni makosa, lakini sala inakubaliwa. Hal yasqut anhu fardhu sala wal hajj bidhalik? Je, huyu mtu akifanya hija tutamwambia kesho arudi tena kufanya hija kwa mali halali? Tutamwambia arudi kusali kwa nguo ya halali? Wa fiha an al-Imam Ahmad riwayatan, zipo riwaya mbili kwa Imam Ahmad. وهذه الأحاديث المذكورة تدل على أنه لا يتقبل العمل مع مباشرة الحرام، لكن القبول hadithi yetu hii ya leo inaonyesha kwamba hija haikubaliwi, na kuna baadhi ya ulama wamejitetea, lakini Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali na ndio rai ya Ibn Uthaymeen wanaona kama hiyo hija inakubaliwa, hiyo hija inakubaliwa. Sikia gisi walivyofasiri hizi hadithi. Sasa lakini alqubula qad yuradu bihi ridha bil amal wa madhu fa'ilihi والثناء عليه بين الملائكة والمباهاة به، وقد يراد به حصول الثواب والأجر عليه، وقد يراد به سقوط الفرض به من الذمة. Kukubali ibada kuna malengo tofauti. Ibada inaweza kasema imekubalika, malengo kuridhiwa na kusifika kwayo na malaika kukusifu na Allah kujigamba kwa kitendo chako kile mbele ya malaika. Hiyo ni jambo la kwanza. Kuna wakati wanakwambia ibada imekubaliwa ya mtu, Allah amekubali ibada yako, inakusudiwa amekusifu na akajigamba kwa malaika kwa kitendo chako hicho. Na kuna wakati Allah amekubali ibada yako inakusudiwa amekupa thawabu. Na kuna wakati Allah amekubali ibada yako anakusudia, maana yake hautalipa tena. Fa in kana almuradu ha huna alqabula bilmaana alawwal au athani lam yamna dhalika min suquti alfard bihi min aldhimma, kama warada annahu la tuqbal sala alabiq wala almar'a allati zawjuha alayha sakhit wala man ata kahinan wala man shariba alkhamr 40 yawman. والمراد والله أعلم نفي القبول بالمعنى الأول أو الثاني، وهو المراد والله أعلم من قوله إنما يتقبل الله من المتقين. ولهذا كانت هذه الآية يشتد منها خوف السلف على نفوسهم، فخافوا أن لا يكونوا من المتقين الذين يقبل منهم. Anasema inavyodhihirika hizi hadithi zinasema kwamba Allah hakubali isipokuwa kizuri, inakusudiwa Allah haridhii kile kitendo, hakusifu kwacho, hajigambi kwa kitendo chako hicho mbele ya malaika, haupati thawabu na ujira kwacho. Kama jinsi zipo hadithi zingine nasema swala ya mja aliyekimbia haikubaliwi,
Hizi hadithi zinasema kwamba Allah
mwanamke sala yake haikubaliwi ambaye mume wake amemkasirikia. Zipo hadithi. Sala ya mtu mwenye kumwendea mfumo haikubaliwi.
hakusifu kwa hajigambi kwa kinywa chako
Atakayekunywa pombe siku 40 sala yake haikubaliwi. Ibn Rajab anasema kwamba hizi hadithi ndiyo malengo yake,
aliyekimbia haikubaliwi.
kwa sababu hata Allah kwenye Qur'ani anasema hakika nakubaliwa cha Mungu,
Sala yake
na ndio maana masalafu salih walikuwa wanaogopa sana kwenye nafsi zao
sala ya mtu mwenye
Allah asiwaachi kuwakubalia.
atakayekunywa pombe siku 40 sala yake haikubaliwi.
Imamu Ahmad walimuuliza kuhusu mcha Mungu akasema yattaqi al-ashya fala yaqa fima la yahillu lahu, ni yule ambaye anaogopa vitu asiingii kwa vile vitu ambavyo si halali yake.
Ndio malengo yake. Kwa maana salafu saleh walikuwa na
Na ndio maana Abu Abdullah Naji Zahid akawa anasema vitu vitano ndipo kitendo chako kinatimia kwavyo:
Imam
kumjua Allah cha kwanza, kujua haki, kuwa na ikhlas,
asiingii kwa kile
kufanya kisunna na kula halali. Kimoja katika vitano kikikosekana, kitendo hakipandi kwa Allah.
vitu vitano.
Wadhalika annaka idha arafa, mathalan ukimjua Allah lakini hukujua kama hichi kitu ambacho akifanya, yani umemjua Allah katika hichi kitendo, Allah ndio ametu au Allah mimi namjua kama anataka aniridhie, au mfano unafanya kitendo kizuri, uko Muislam, unamwamini Allah, lakini hujui kama hicho kitendo ni sahihi, hujauliza mashehe, hupati thawabu. Watu wanafanyaga vitu bila kuuliza mashehe ndio wasikize vizuri. Abu Abdullah Naji Zaidi anakuambia hupati thawabu. Na ukimjua Allah na ukajua kama hichi kitu ni haki, au ukijua hichi kitu ni haki lakini humjui Allah, hupati thawabu kwacho. Wale makafiri ambao wanafanya vitu vizuri. Ukimjua Allah na ukajua kama hichi kitu ni haki lakini huna ikhlas, hupati thawabu. Ukimjua Allah ukajua kama hichi kitu ni haki na ukawa na ikhlas
Na ukimjua
na ukawa na ikhlas kwenye kile kitendo na kikawa ni kitendo cha sunna kweli, lakini unakula haramu, yani kile kitendo chako ni cha haramu, haikubaliwi. Hiyo ndio kisi Abu Abdullah Naji anasema. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Imam Ibn Rajab, na wengine wanasema kwamba hija hiyo pale penye wanakwambia Allah hakubali isipokuwa kitu kizuri, anakusudia
na kikawa ni kitendo cha sunna,
eti lam yamna dhalika min suquti alfardhi bihi min adh-dhimma.
yani kile kitendo chako cha haramu haikubaliwi. Hiyo ndio msikia Abu Abdullah anasema. Kwa hiyo hii
Kuna wakati wanakwambia Allah amekubali hichi kitendo, inakusudiwa kwamba hautalipa, na kuna wakati wanakwambia Allah hakubali hichi kitendo, inakusudia utalipa. Kwa hiyo inavyodhihirika, Ibn Rajab na Ibn Uthaymeen wanamili kwamba Mtu atakapohiji kwa mali ya haramu, hija yake imekubaliwa, hatutamwambia kwamba arudie tena. Lakini katika hii hadithi Allah hakubali isipokuwa visafi, maana yake hatojigamba kwa malaika, mja wangu amefanya hija, kama jinsi ilivyo hadithi watu wakiwa kwenye Arafat, yubahi llahu almalaika, watu wakiwa kwenye Arafa hija, Allah anajigamba kwa malaika, mnaona waja wangu wameacha majumba yao, wametoka safari za mbali, wameacha familia zao, wameacha mali zao, waliacha vijiji vyao, wanakuja kuniabudu mimi. Kwa hiyo ikiwa wewe umeenda na mali ya haramu, ile hija yako inakubaliwa, lakini kule kujigamba kwa Allah kwa malaika ndo hakuko. Kule kujigamba kwa Allah kwa malaika ndo kunakuwa hakuko. Kwa hiyo tukufu wa Islam, ikiwa kama mali utaitoa takhallusan, mali ya haram utaitoa takhallusan, kwa kumalizana nayo, unakubaliwa ile tauba yako na unaandikiwa thawabu za tauba. Masala, mtu anasema mimi nataka nitengeneze msikiti. Hii inatokea mwanamuziki atengeneza msikiti. Nimewahi kuona Tanzania huu msikiti haijuzu kuusalia. Ibn Uthaymeen anasema walau anna ahadan bana masjidan min amwali ribawiyya ayusalla fi hadha almasjid au la, mtu ametengeneza msikiti kwa mali ya riba, huyo msikiti unausalia au? Aljawab naam, yusalla fihi wa yushajja'u hadha ala an yabniya masajida ukhra lianna fiha naf'u lilmuslimin wa takhfifan min alithmi alayhi idha nawa bidhalika at-takhallus. Huo msikiti usalieni. Tena watu kama hawa wanaotaka kutengeneza misikiti kwa mali ya haramu wapewe support na wasukumwe kabisa watengeneze misikiti mingi, kwa sababu misikiti itawanufaisha Waislamu na itampunguzia dhambi. Mkikataa zile mali zake atazifanya nini? Ataenda kutupa baharini kama sisi alivyosema Qadhi Iyadh. Ataenda kuchukua wanawake, atawabebesha mamimba na mamimba, ataenda atapeleka kwenye mabaa, ataziharibu zile pesa, madhambi atamkithirikia. Zichukueni zile mali mziweke kwenye madarisul muslimin, masajidil muslimin, kama jinsi alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali.
Kunufaisha Uislamu na itapunguzia dhambi. Itakuwa zile mali zake.
Sawa, hivyo ndio kisa Sheikh Ibn Uthaymeen amesema. Na Ibn Rajab akasema
Aziamini zile pesa,
eti
zichukueni zile mali mziweke kwenye madaris, shuleni, masaji.
mtu atataka kumalizana na mali yake, kuna mikusanyo miwili au kuna migawanyo miwili. Wa kwanza, an yatasaddaqa bihi al-kha'inu au al-ghasibu wa nahwuhuma an nafsihi, fahadha huwa al-muradu min hadhihi al-ahadith. Mtu anasema sasa hizi hadithi zimezipeleka wapi? Allah akubali isipokuwa vizuri, atengeneza msikiti wa nini? Ibn Rajab anakujibu anakuambia, ikiwa mtu atatoa sadaka kama nafsi yake kujinufaisha, yeye hakubaliwi. Ndio hadithi zinasema. Kisha akaleta maneno mazuri mengi ambayo wakati wangu umeniishia, sintoya zungumza, lakini tuseme njia ya pili, min tasarrufati alghasib fi almali almaghsub an yatasaddaqa bihi an sahibi idha ajaza an radihi ilayhi au ila warathatihi fahadha jaizun inda akthari alulama. Unatoa ile sadaka kwa sababu ya kumalizana na ile mali ya haramu, labda huna uwezo wa kumrudishia mwenye nayo, kama zile mali ambazo ni business umefanya, ni madili umefanya wewe, utamrudishia nani mwenye nayo? Mwenye nayo ni wewe, lakini mali ni haramu. Ibn Rajab anasema hapo unaweza kaitoa sadaka. Wengi katika ulama wako wadogo wanakataa, lakini wengi wanakubali, wanasema mali hiyo haina tatizo. Kwa hiyo tuishie darasa la leo hapo, saa letu ni moja, kwenye faida ya tano, na hizi ndio faida nyeti. Zingine hazitakuwa ni ndefu ndefu sana, tuzimalizie kwenye darasa lingine inshallah.